Eh? Nimepiga. Nyata hajapata.
Na mimi ni mkaaji wa Chepsonoi. Nilitoka Chepsonoi mapema kitu 5:30 kielekea 6. Na nilikuwa na mafuta ya shilingi 250. Inifikishe Eldoret niweke full tank ndio nirudi. Kufika hapa nikapata laini ni mrefu. Haya, na mafuta yenyewe hawaweki na mtungi. Wanakataa mpaka uende na pikipiki. Na hizo pikipiki zimejaa karibu, nilipata pikipiki ni mapema lakini pikipiki zilikuwa zimejaa ni mingi. So ikabidi tu ni ngoje. Kufika kwa laini bado hata sijawekewa na mafuta yenye imebaki haiwezi nirudisha. Sasa inabidi nilale. Kuna mtu yangu Langas. So naenda huko, kama itanifikisha Langas nilale, alafu ndio mpaka siku ile itakuja ndio niweke niende.
Tusaidieni. Haswa tunajaribu kufuatilia kwa social media tuone shida ni nini. Kila mtu anaepa. Unasikia pipeline wanasema wako na zaidi ya sijui 16 million mafuta, sijui 13 million. What is the problem? Why don't you address that problem directly and tell us what is going on? Because you cannot say there is fuel and you are suffering. Unaona? Sisi ni wakulima pia. Kama mimi sasa niko na shamba, matinga imekwama, imesimama. Kazi hakuna inaendelea.
Ikawa worse. The shippers who were giving us, the oil marketers, wenye huwa wanatuuzia mafuta, wakaanza kututuuzia, anasema we want our refunds. The government has not paid their refunds. Bei sio sawa. We went to the point whereby we were buying from pipeline higher price than the pump price. And we continued that. EPRA went to our stations, they closed. Some of them were given fines, and we were buying higher than the price which was there. We closed the stations. We closed the small stations from the all within. Like in Eldoret, from Kapsabet to Eldoret, there is no station which is operating, which is independent. Same with from Burnt Forest. Apart from the Total which is in Burnt Forest, the others are just stopped selling because of the penalties and what is going on. So we've been just around, hanging around without fuel. Now, the multinational are no longer selling to the guys of Boda Boda, the motorbikes and the tractors alike. Some of them have come back to town to look for fuel.